Kuja kuzungumza na halmashauri hii kwa sababu ya kwanza, mie hii ndio halmashauri yangu. Mie ni mdau wa Chalinze kwa kuzaliwa, kwa hiyo sina halmashauri nyingine. Hata nikienda kuishi kwingine nakwenda kuishi tu, lakini huku ndio kwetu, na ningependa sana kuona kwetu kunapiga hatua ya maendeleo, na chochote nachoweza kuchangia nitafanya kama ambavyo nimefanya katika kipindi chote nilipokuwa mbunge, nilipokuwa waziri, nilipokuwa rais na hata baada ya kustaafu. Halmashauri ina nafasi muhimu sana katika maendeleo ya eneo lolote lile. Hakuna badala yake. Unajua, katika mfumo wa serikali kuna serikali kuu, alafu kuna serikali za mitaa. Ukiangalia katika historia ya Tanzania tulikuwa na halmashauri alafu zikavunjwa, kukawa na wakati ule ma DDD, District Development Directors. Yaani serikali kuu ilikuwa inaendesha mpaka huku chini. Baadaye ndio ikaja dhana ya ugatuzi wa madaraka, devolution, na ndipo halmashauri zikarudishwa katika mfumo uliopo sasa. Na katika mabadiliko hayo ni kwamba halmashauri hizi zimekabidhiwa shughuli zote za maendeleo. Maana kabla ya ugatuzi ni kuwa hata maafisa kilimo walikuwa wanawajibika kwenye Wizara ya Kilimo, maafisa elimu wanawajibika kwenye Wizara ya Elimu, shule za sekondari zinawajibika Wizara ya Elimu, wa hospitali wa Wizara ya Afya ina control. Sasa hivi katika kugatua madaraka ni kwamba shughuli zote zinazohusu maendeleo zimekabidhiwa halmashauri. Na kwenye halmashauri sasa ndio wako madiwani. Madiwani ndio wanaosimamia na kuongoza shughuli za maendeleo katika halmashauri yao. Kwa hiyo na nafasi ambayo nafasi maalum, maendeleo ya kidorora kwenye halmashauri, madiwani hamwezi kukwepa lawama. Ndiyo kazi yenu. Ni kama vile ambavyo maendeleo ya nchi ya kidorora, waheshimiwa wabunge hawawezi wakakwepa lawama, kwa sababu ndio wana kazi ya kuisimamia serikali iweze kufanya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa nilikuwa nataka ili kwanza madiwani mlitambue kwa maendeleo ya Chalinze yako mikononi mwenu. Sasa ni nyinyi wenyewe myatambue hilo kwamba tuna dhamana ya maendeleo na hasa nini kinachotakiwa kufanyika.
Na tunaamini tukifanya kazi kama timu, mafanikio makubwa yanakuja hapa Chalinze. Kwa hiyo tuko tayari kusikiliza maelekezo yako, ushauri wako na miongozo wako, lakini tunatambua heshima ya halmashauri hii ambayo inatoka Rais mstaafu wa awamu ya 4. Tutaendelea kuilinda kwa gharama yoyote ile. Na kila siku nawaambia hawa ndugu zangu, tusifanye vitu kwa udogo, kwa sababu hapa kuna kiongozi mkubwa wa nchi hii ambaye anaheshimika kitaifa na kimataifa.
Kwa lazima tuwe madhubuti katika kupanga na kutekeleza yale ambayo tunakubaliana. Kwa hiyo pamoja na hayo, tuna changamoto ambazo tumeshaanza kudili nazo, lakini changamoto nakiri zipo. Moja ya changamoto kubwa hapa Chalinze ni changamoto ya migogoro ya mifugo. Uvamizi wa mifugo imekuwa mingi, na sasa hivi tumeshaanza strategically kuweka mipango ya kuona namna gani ambavyo tunaweza kupunguza wimbi hili la uvamizi hasa kwenye mashamba ya wakulima ambayo inasababisha migogoro ya kila siku katika halmashauri yetu ya Chalinze.